Assalamu alaikum ndugu mja mpenzi wa Kiswahili. Leo hasa ni siku babu kubwa kabisa kwetu sisi wapenzi wakereketwa wanaokitukuza Kiswahili na hasa katika tasnia ya tafsiri. Naam, tafsiri mpenzi mtazamaji au msikilizaji ni hali ya kubadilisha matini kutoka katika lugha chanzi hadi lugha lengwa. Naam, na tunapofanya hivi kwamba tunalenga hasa kupitisha ujumbe, ndo lengo kuu la kutafsiri. Na hasa sote tunaoshiriki katika tafsiri au ambao tumesomea tasnia au taaluma ya tafsiri, tunajua kwamba kuna aina tatu za tafsiri. Kuna tafsiri ya neno kwa neno, kuna tafsiri sisisi, kuna tafsiri ya maana ambayo pia hujulikana kama tafsiri ya muktadha. Naam, na unapofanya kubadilisha matini kutoka lugha moja hadi nyingine, kitu hasa kikubwa kabisa cha kuzingatia katika kufanya hivyo ni hasa ujumbe uliokusudiwa na ile matini chanzi au nakala awali, na hasa unapopeleka katika lugha lengwa. Hebu angalia kwa mfano, unapopewa kutafsiri sentensi kama hii kutoka Kiingereza au Ung'eng'e hadi Kiswahili. Kamau sat for his exams. Sasa katika Kiswahili, yule atakayetumia tafsiri ya neno kwa neno atasema Kamau aliukalia mtihani wake. Lakini hasa mpenzi mtazamaji, cha kimsingi hapa au ujumbe uliokusudiwa katika yale matini chanzi au nakala awali ni kwamba Kamau aliufanya mtihani. Kwa hivyo yule hasa mtafsiri ambaye ataelewa kwamba maana lengwa ni Kamau kuufanya mtihani ndiye atakayekuwa amegonga ndipo. Lakini yule atakayetafsiri neno kwa neno aseme Kamau aliukalia mtihani, huenda kisarufi na kimantiki hasa katika lugha ya Kiswahili ikawa kwamba kuna kosa pale. Aya, mfano mwingine, neno mbuzi. Hasa iwapo watoka sehemu za pwani, hasa vyakula vile vya nazi na kadhalika, kuna kile kifaa kinachotumika kukuna nazi. Sasa sentensi ikawa kwa mfano, nilimtembelea bibi akaniandalia wali wa nazi ilokunwa kwa mbuzi. Halafu akawa na tafsiri hasa yale matini mja mmoja akasema, I visited my grandmother and she prepared me rice together or rather made of coconut prepared by God. Sasa angalia katika ile tafsiri yake, yule hasa anayetafsiri atakuwa amezingatia au amerejelea lile neno mbuzi bila kuzingatia muktadha. Na hivyo basi sasa katika hasa matini lengwa au kwa mfano baada ya kutafsiri ile maana katika matini chanzi au ya awali itakuwa tayari imeborongwa au imepotezwa. Kwa hivyo cha kimsingi kabisa mpenzi mtazamaji, na hasa yule ambaye unaanza kushiriki katika maswala ya kutafsiri, mambo mawili ya kukuongoza katika tafsiri au kubadilisha yale matini katika lugha inayofuata au katika muktadha tofauti. Jambo la kwanza, angalia muktadha. Jambo la pili, angalia maana iliyokusudiwa katika matini chanzi. Halafu pia unaweza ukawa unatafsiri makala au matini kutoka kwa mfano tamaduni tuseme za Uingereza, ukawa unaleta katika tamaduni za Kenya, tuseme ni riwaya. Katika kufanya hivyo, mpenzi mtazamaji, unastahili kuzingatia muktadha lengwa, hasa hadhira yako katika utamaduni wa Kenya. Kuna baadhi ya vyakula pengine au baadhi ya misamiati ambayo utakapoisafirisha moja kwa moja katika muktadha wa Kenya au tamaduni za Kenya, anayesoma yale makala huenda asielewe kabisa ule ujumbe na ukawa umepoteza ujumbe. Kwa hivyo pia angalia kama kuna pengine vyakula, kama kuna pengine mazingira, kuna na kadhalika, yale ambayo yanaweza yakaoanishwa na yale mazingira awali katika yale matini chanzi. Naam, naomba kusema kwamba jamani, Kiswahili lugha shirafu, lugha tamu, na hasa tasnia ya tafsiri. Mimi ninakienzi sana Kiswahili pamoja na tafsiri yenyewe, japo kuna wakubwa sana wangu ambao kila mara ninapolemewa ninafanya kuwapigia simu, akiwemo Mabruki, akiwemo yule guru kabisa wa maguru Mtawali na wengineo ambao wengi tu nawaona kama walezi wangu, na najua kwamba kesho ipo na ipo siku kwamba na mimi pia nitakuwa katika kiwango chao. Kwa hivyo mpenzi wa Kiswahili, njoo karibu jamani, tufanye kukivunie au kujionea fahari na tasnia ya tafsiri tukikuza Kiswahili. Asalamu alaikum waja wapenzi wa tafsiri, ni siku yetu babu kubwa, hongereni.